Hii ni Mtoro TV.
Bas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Na shehe, kwanza nakupongeza kwa darasa lako nzuri la kueleweka.
Picha. Shukran. Shukran.
Mimi swali langu sio kubwa, sio refu sana.
Naam.
Tumekosea wapi? Leo Waislamu tunauawa kila kona, tunadhulumiwa kila kona, na Waislamu sio maskini, lakini Waislamu kila kona tunadhulumiwa, kila kona tunauawa, watoto wanauawa, Waislamu tumepigwa usingizi. Hivi tumekosea wapi? Hapo tushike.
Naam. Na tumesikia suala sema Waislamu twaonewa kila sehemu. Kila kukicha tunauliwa huko Falastini, ni wapi, ni wapi, ni kokote, nchi zote. Hivi Waislamu tumekosea wapi? Sisi twafahamu kuwa Mtume alituwekea nidhamu ya Kiislamu nzuri sana, ambapo kwamba nidhamu ile Mtume alivyowasomesha maswahaba zake, Mtume alitawala na maswahaba baada yake wakafanya nini? Wakatawala kwa nidhamu ile ambayo kwamba Mtume alifanya nini? Aliiweka nidhamu, yani utaratibu. Tulipoacha utaratibu ambao kwamba Mtume ametuwekea, ndio Uislamu ukaanza kufanya nini? Kudhulumiwa. Kwa hivyo matatizo yote yanayotokea katika Uislamu, makosa si Uislamu, makosa ni Waislamu. Makosa wenyewe ni Waislamu wenyewe kuuacha Uislamu. Sijui kama tumeelewana mzee wangu. Sisi ni Waislamu, kuna Uislamu, kuna na Muislamu. Tumefahamiana? Uislamu utabaki kuwa safi, Muislamu atabaki kuwa 50-50. Tumefahamiana? Uislamu hata siku moja hauchafuki. Utasikia mtu anambia, "Oh, Uislamu bwana sasa hivi umechafuka." Uislamu hauchafuki. Waislamu ndio wamefanya nini? Wamechafuka. Kwa sababu inna dina inda Allah al-Islam, hauchafuki, ni Uislamu tu. Mimi na wewe ndio tuchafuka. Kwa hivyo tulipoacha ile mikakati ambayo kwamba imewekwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume, ndio Uislamu tukawa wanyonge. Mfano nitakwambia, sisi tumeambiwa adui wetu ni nani? Yaani kuja hapa duniani Mwenyezi Mungu kwa lugha za sasa sisi vijana, Mwenyezi Mungu kutuleta tu ile movie ashatwambia adui nani na actor nani, sio? Na tunajua hii movie ya Uislamu ilivyokuja tu ya binadamu, ajabu adui mmoja, kaida maadui wengi actor, si ndio tulivyo jamani? Watoto wenzangu, kaida kwenye movie actor ni mmoja, maadui ni, lakini movie hii yetu maactor ni sisi sote, adui ni sio? Waislamu wote ni maactor, adui ni ibilisi mmoja tu. Na tupelekwa mbio, sijui movie itaisha vipi. Kuanzia mwanzo tumeambiwa kwa adui wa Uislamu ni ibilisi. Sasa pana watu ambao kwamba wameungana na ibilisi katika kuvunja Uislamu, na Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume katika Qur'an, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, Mayahudi hawatakuridhia wala manasara mpaka ufanye nini? Ufuate mila zao. Tukajua kuwa kumbe huyu sheitani ana watu ni marafiki zake. Hawa watu hawakumridhia Mtume na watu wanaofuata Mtume maisha yao. Ehe, tukifuata mila zao tutaanza kuharibu Uislamu wetu. Sisi ndio tutauliwa, sisi ndio tutapigwa. Leo Waislamu wauliwa, wewe hujasikia watu wakipiga kelele Waarabu wako wapi? Ha? Anapigwa mwenzako kwenye mpaka wako, wewe umemzidia mpaka, wewe unakula unalala, mwenzako huko anapigwa mabomu. Kwa nini wewe unalala? Kwa sababu wewe kama ushakeuka ile wala tardha anka alyahudu hata wala nasara hata tabi, ina maana wewe ittaba'ta millatahum. Kwa hivyo mzee wangu, haya ni masala marefu yana undani sana, na masala ya vita vya istitrolojia, yani vita vya kiakili na watu kuingiliana ndani. Uislamu unadhalilishwa kwa sababu Waislamu wenyewe ndio wanauuza Uislamu. Kwa hivyo ukitafuta kosa liko wapi? Uislamu unauliwa, Uislamu unanyanyaswa, Uislamu unakoseshwa haki zao, sababu Waislamu wenyewe wanawauza Waislamu wenzao. Kokote wewe fikiria, kokote ukiona Uislamu na matatizo, huwezi mpata sio kwa Muislamu ndio analeta matatizo. Yule yule Muislamu mwenzako ndio anaenda akikusimamia hivi, yuko na sura mzuri, lakini akienda kando yeye ndio anakuua. Kwa hivyo sisi Waislamu ndio tuharibu sisi wenyewe.
Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Hii ni Mtoro TV.